Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tumemaliza game. Jambo la kwanza ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, game ndio tayari imeshamalizika, tumepoteza ni kwa goli 2. Lakini ni cha msingi hasa niongee tu ni ukweli zaidi kuwa sisi ni wachezaji wetu mwisho walikosa ni umakini tu, ni maelekezo ambapo tuliambizana mwisho waliacha. Alafu na cha pili vile vile nitamsifia zaidi mpinzani wangu hasa yule Chama. Chama kaipatia Simba ni individual, sio kwamba ni timu. Aliamua yeye kama yeye, ndio maana tumeutupa mchezo. Na cha msingi zaidi ukiangalia sisi hatuna watu ni wa kumaliza mechi. Ukiangalia hata ni kipindi cha mwanzo jinsi tulivyomiliki mpira, kama tuna mtu ni wa kumaliza mechi basi ile mechi ilikuwa tuimalize ni mapema zaidi. Sasa ni cha msingi sana sisi tumefeli, yani hatukuwa na mtu ni wa kumaliza mechi.
Maswali matatu kwa mwalimu. Yes, Dave.
Kocha, namna ambavyo game nzima ilivyomalizika, ukiambiwa chagua man of the match, labda kwako angekuwa nani?
Ni kiujumla lazima umpe Chama ambapo yeye ndo amescore goli 2, timu yake amepatia ni ushindi zaidi. Sasa hapo ni cha msingi, nitarudia tena tu, Simba sio wametuzidi mpira, wametuzidi ni kwa mtu ni individual ambapo walikuwa ni wanaye mtu ni wa kumaliza mechi.
Swali la pili. Yes.
Kochi, pole kwa matokeo.
Asante.
Coach, mara nyingi substitution tumekuwa tukimtumia kama super substitution, lakini leo umeamua kumwanzisha na baadaye ukamtoa. Baada ya kumtoa ulimuingiza Saliboko pamoja na Rashid Juma ambao baadaye wamekuja kuonyesha utofauti na kuona kikosi cha kwanza. Labda pengine.
Ni cha msingi zaidi, yani huwaga tunakwenda na timu gani unayoenda kuikabili zaidi. Ukiangalia ni kwa mechi ya leo, timu ya Simba ambapo ni timu ambapo ni ya kuinyima mpira zaidi. Ukiwaruhusu Simba ni wacheze zaidi, ni watakufunga nyingi zaidi. Sasa ni cha msingi leo nimemtumia yule bwana ni kwa sababu ni mzuri zaidi, ni wa kumiliki boli ambapo hatupi pasi. Bila shaka tumejionea wote, alikuwa ni akiunasa mpira hatupi pasi, anaumiliki muda wote mpira.
Swali la mwisho. Yes, Fadel.
Kocha, nataka kujua labda umetueleza kwamba ulikuwa na tatizo la wachezaji wako kutoamua mchezo kama ilivyo kwa Simba, labda na tunaelekea kwenye dirisha la usajili, labda wewe sasa plani zako za kusajili wachezaji labda kutoka wapi ambao kwamba watakuwa labda na uwezo wa kuamua mchezo, kwa sababu tayari unao wachezaji, lakini mwisho wa siku ndio kama hivyo unavyosema.
Okay, asante. Bila shaka umeniuliza swali moja zuri zaidi hapo umenitega. Hongera sana. Yaani jibu lako zaidi, yani unapocheza na Simba na Yanga ina wachezaji wengi ambapo ni wazoefu, alafu wametoka nje ya nchi, wanajielewa na wanajitambua. Sasa niliokuwa nao mimi kwa mechi hizi za kawaida ambapo za wenzetu wananitosha zaidi.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.